Karibu tena katika mfululizo wa mada zetu za nyakati hizi, na leo tunaingia katika mada namba 9. Mada namba 9 inakwenda kukuonyesha jinsi ya kuanza upya. Si mimi tu, hata wewe na mwingine anatamani kuanza kila kitu upya, kujiingiza katika mambo ambayo atasema new year, new me, mambo kama hayo. Ama katika kuanza upya tunakwenda kuangazia moja kwa moja kipengele namba 1 katika kuanza upya. Ni watu wengi sana wanatamani biashara, kujiajiri na maneno kama haya. Kwa nini? Mwenyezi Mungu anasema katika sura namba 6 aya ya 152 anasema, wala msikaribie mali ya yatima ila kwa njia ya wema kabisa mpaka afikirie utu uzima, na timizeni vipimo na mizani kwa uadilifu. Sisi hatutamkalifisha mtu nafsi ila kwa ajili ya uwezo wake. Na msemapo semeni kwa uadilifu, ingawa ni jamaa. Hata kama ni jamaa, semeni kwa uadilifu, na ahadi ya Mwenyezi Mungu itekelezeni. Hayo amewakuhusieni yeye Mwenyezi Mungu ili mpate kukumbuka. Hapa tunarudi, wala msikaribie mali ya yatima ila kwa njia ya wema mpaka pale atakapofikia utu uzima, yani ataweza kushika mali yake yeye mwenyewe. Na wakati tunafanya biashara tutimize vipimo na mizani kwa uadilifu. Usije ukawa wawapimia watu kila siku wawaibia gramu, kwamba katika mfuko ushatengeneza gramu zako kadha za kuibia watu. Na sisi hatumkalifishi mtu nafsi yake ila kwa kadri ya uwezo wake, kwamba hutopewa majaribu usiyoyaweza. Ukiyaona yamekupata ujue ndio uwezo wa nafsi yako. Na msemapo semeni kwa uadilifu, ingawa nyie ni jamaa. Sio kisa mtu ni jamaa yako basi unamkosea adabu katika kusema, basi unamkosea heshima katika kuzungumza. Anasema la, na ahadi ya Mwenyezi Mungu itekelezeni, na hayo amekuhusieni yeye Mwenyezi Mungu ili mpate kukumbuka. Kila mtu ana ruhusa ya kufanya biashara, na kama mume wako hataki wewe ufanye biashara, una ukumbi, una seble, unaweza kutengeneza frame yako ama shelf yako, ukapanga bidhaa zako pale, ukaweka status kila siku asubuhi, ama kwenye Instagram yako ukaposti, mtu akarequest, uko pale nyumbani, ukampa bodaboda akampelekea. Wewe una online shop lakini iko nyumbani kwako. Ama wewe ni winga, unaposti bidhaa, mtu akihitaji wamtuma mtoto wako au mdogo wako, utaenda Kariakoo kanichukulie kipengele hiki na hiki, ama nenda Ngamiani kanichukulie kipengele hiki na hiki, ama nenda soko gani ukanichukulie hiki na hiki. Ukija wauza unapata faida biashara. Lakini katika biashara zetu tuhakikishe tutimize vipimo na mizani kwa uadilifu. Bidhaa umenunua 5,000, huwezi kuiuza 15,000, umezidisha mno. Hata double bei pia umezidisha mno. Uwe makini sana katika bidhaa zako uza. Njia ya shetani ni nyepesi sana, kisha itakuletea faida. Lakini je, hii faida ulioipata ina qualify kukaa katika sadaka? Je, ina sifa ya kutolewa zaka? Je, mali yako wewe ni salama? Waweza kutoa nayo sadaka? Waweza kulisha nayo yatima? Kwa katika mfumo wako wa riski au wa kupata biashara, au sasa uko kwenye biashara na wewe wataka kuanza upya katika biashara, kuwa makini sana katika utendaji wako, kuwa makini sana katika uadilifu wako. Ama katika Surat An-Nisa, Mwenyezi Mungu anazungumza katika Surat An-Nisa'i sura namba 4 aya ya 135, Mwenyezi Mungu anasema, enyi mlioamini, kuweni wenye kusimamia uadilifu, mtoao ushahidi kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, ijapokuwa ni juu ya nafsi zenu au wazazi wenu wawili na jamaa zenu, ikiwa tajiri au maskini, Mwenyezi Mungu anawastahikia zaidi.
Basi msifuate matamanio na mkaacha kufanya uadilifu, na mkiupotoa ukweli na mkajitenga nao, basi Mwenyezi Mungu anafahamu mnayoyatenda. Kuweni waadilifu, acheni kufata matamanio. Watamani biashara ikulipe hapa na hapa, wataka kuuza vitu vyote kwa bei ya juu, sawa. Ni bora uuze kwa bei ya kawaida mzigo ukatoka haraka dukani kuliko kuuza bei ya ghali mzigo ukabakia, na pili una dhambi. Sasa katika hafla hii nawahusia tuwe makini sana katika biashara zetu, na hata baada ya kutoka katika hafla hii ya Ramadhani tuhakikishe kwamba tunabaki hivyo hivyo tukiwa wastaarabu na waadilifu, hasa katika biashara zetu.